Anaenda. Khaligraph hawezi sema hawezi panda ndege aende. Like toka, mkitoka itawaka. Mimi na feel wase watoke tu. Diamond kama angetoka TZ, hakuna kitu inge happen.
Influencer analipwa 20M for just appearance.
But then that shit is crazy.
Haimbi.
That shit is crazy. As in wanalipa socialites wachill kwa club waonekane. Aishi kumagine.
Charles.
Because tunaangalia sales, tunaangalia hata vile tunasema ati muziki ya TZ na wapi ina sell. Sahii Kenya definitely sell hivyo. Wase wasikizi hizo ngoma sahii hivyo. Trust me.
Yeah, for sure.
Wase wasikizi Nigeria music bila walikuwa wanasikiza.
Wagwan wagwan, welcome to Mziki Masters Podcast, where we unlearn to relearn everything ya mziki from music business to music tutorials. Na nimedrop couple of tutorials before, niwadrop ya some gems, na leo niko na my goons. Ni magoons.
Your goonies.
Kama goons.
Eh.
Meanwhile tuko bado na Mogoka Jaba Juice pale, tukisip pole pole. Pole pole tu, si ndio? Si mtajiintroduce pale, but watu washaona Saucy Boy T.
Yeah.
Acha.
Yeah,
Ai.
Oh.
production.
Ah, nice. Nice, nice, nice.
Too many faces.
Lenji. Eh, wenye wanijui.
Hiyo ni mpya, sijaisikia hiyo.
Lenji in the building. Eh, tunasaka back.
Yeah.
Lazima tujue kwenye ilianza. Eh, Lenji in the building. What else?
Zack Njai in the building.
Yes, Saucy Boy T.
Yeah. Na tulikuwa na Lenji ilikuwa kuna ngoma nilikuwa na mix hapa, afu ilikuwa deadly sana man, ilikuwa ina go wild, ilikuwa some hard trap but iko na some rock element in it, afu 820 iko super distorted.
Unasema trap na iko na rock.
Niko very super
Ina Playboy Carti.
Huh?
distorted. And I was sana tukauliza na Lenji ni genre gani, alafu mkuja mkanichapia, sasa mnichapie vizuri.
Playboy Carti.
Hiyo genre nani kwanza amekuja nayo hiyo genre?
Oh.
Trace kweli hiyo.
Siwezi kuambia nani amekuja nayo exactly, lakini naweza kuambia nani amefanya ikuwe popular.
Yeah.
Eh, Playboi Carti ndio amefanya ikakuwa popular.
Juu kuna time pia unaweza sema pia nani Lil Uzi alikuwa anafanya some shit na sound the same.
Kuna album. Yeah, for sure, for sure, for sure.
Si ndio?
So like
Oh, okay, actually Uzi, ukianza na Uzi ina make sense.
unaweza anza na Uzi because
Unaweza anza na Uzi. Ni vile saa ya kustick now purely.
yeah, alikuwa amestick nayo, yeah.
Playboi Carti amestick nayo purely na akajibrand, hiyo ndio vako yake mpaka akajiita King Vampire, like ana live your life by the way, mpaka alichange look, anavaga all black, anakaga like he's doing his thing.
Uzi Vach.
So ni amefanyika kwa famous, alitoa album inaitwa ilikuwa inaitwaje? Whole Lotta Like Red, I think, if I'm not wrong, time ya COVID. Na akasample masynth na magita, and then wasee walikuwa like, ah, okay, akarealize sasa akago crazy. Yeah, so I guess ni ameinspire my young so wafanye tu.
Yeah.
Okay, sasa mi my other question ilikuwa sasa like kuna hiyo moment ya msanii ana evolve, si ndio? Because that kwanza I'm sure.
Yeah, for sure.
But kuna hiyo time ana evolve between the label,
I don't know. Mimi naweza sema mse siona sisikia any type of music yake ina sound like regular.
Ah, alikuwa na okay.
Bro, kutoka like back from the days, beats zake zote zimekuwa tu zina sound like
Alikuwa na regular, yes.
Yeah, sometimes lakini trajectory sasa ime,
but sasa yeye ana screen.
yeah, definitely like
yeah.
Sasa ana screen.
ali lock in.
So at what point nani anafaa kumwambia, "Hey bro, umeenda sana"?
Kwani ameenda sana?
What if in a work he's the biggest nigga right now.
Bro, sahi is the biggest artist right now.
He's the biggest artist in the world sahi, bro. Yeah.
Yeah, like the new okay, lakini
Ako ile level ya, ako ile point ya, sijui kama ile point ya Travis Scott alifikaga akakuwa like anaweza jaza anywhere, anaweza fanya like bro, like concert zake ni crazy bro.
anaweza vaa thong na wase bado watasikiza ngoma zake.
Ako like 80,000 people, anaweza do anything bro, ana do crazy shit man. Like saying ana headline festival kaa zote.
Kwa sasa mimi my concern ilikuwa
Like alivaa thong for real, lakini alivaa thong wala na wase bado
For sure, si ati nini bro.
hata
Yeah.
Crazy.
alivaa thong.
Yeah bro.
alionekana kama amevaa thong, like
Yeah, man. Yeah, that's some dark shit.
Alipigwa tu kuna some pictures somewhere on the internet.
yeah, like unajua wase asi kwa fala, like unajua unavaa thong alafu una sag, so like yeah, wase tu wanacheki.
Fuck, fuck, fuck. That's fucked up.
But bado is the biggest artist right now, so yeah, I guess niggas don't give a fuck.
Sasa mimi hata my other concern sasa ilikuwa sababu sasa unajua tuko Kenya. So mimi nimereceive msanii mwenye ako na same type of vibe.
Yeah.
Endelea bro.
Nakwambia Wakenya hakuna kitu utapata huko.
Walipata. Walipata. Na Okay, nimesikiza Lenji sana, alinichapia another version because mimi hata nikimix na kumasa nakuwa na reference. Lazima nikuwa na hii ngoma inafaa na ngoma gani ndio ni reference. So sikuwa na reference hiyo ngoma. Lenji akaanzisha ngoma fulani and nilikuwa nasikiza mstari huyo msee alikuwa na flow vizuri sana. But now huyu msee wetu kuna venye
Sina vitu na.
inampiga chenga.
For sure.
Unanipata? Na ile kwa naambia sasa hiyo ndio the wave yenye sasa ma Gen Alphas na ma au hiyo ndio kwa hiyo mode ya kuscream kufanya nini.
Yeah.
So I'm like, nani anafaa kumwambia ana go too far? Because mimi naye analipa vizuri.
Kama ina no.
Mboka doba.
I guess sasa siwezi kuwa wewe sasa basi.
Yeah, haiwezi kuwa obviously.
Sababu mimi kwangu naangalia ile it's a new genre.
Yeah.
Yeah.
If kama ingekuwa genre yenye na understand, then ningekuwa able kumwambia, buda, hii si afro. Unaona?
I guess
Hii si dancehall, hii ni mugithi.
hakuna mtu anasema itabidi kama itakubali tu itabidi amelearn.
Sasa itabidi hata wewe uexplore.
Yeah.
Labda unaweza create your own subgenre ya hiyo.
Itabidi yeah.
For sure. Juu kuna msee yake itawak.
Yeah.
Kuna mtu ata flow.
Na sasa ikiweza kuwa na ume produce even better. So mimi na feel tu sasa utaingia tu kwa hiyo zone.
Yeah.
Uende huko ufanye mambo yako huko, alafu utengeneze na sauce yako.
Experiment na huyu jamaa.
Alafu sasa hapo ndio unaweza ambia msanii by the way. But I feel ni fit umepatana na yeye.
So what is most likely to happen ni ukishamalizia huyu kijana hizo doba tatu, atasikizia wasee wengine, sako high school, wanasikiza hizo madoba.
Yeah, for sure.
Hakukosi wasanii huko hiyo daro yao.
For sure.
Haya, sawa sawa, wameniambia nijaribu kufix hiyo kitu kama mchawi. Umesikia kama producers hivyo ndio mnaambiagwa, fix hiyo kitu. So nitaonyesha venye nitaifix later on.
Figure it out.
Haya, sasa tuongelee story sasa ya money, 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 money. Music business Kenya, mbona wasanii wamesota? Tuanze na Lenji.
Yeah.
Why are we broke, man? Because hata tukijicompare hata na TZ. Ama kusema pesa TZ ni
Well, like, yes, si tumeachia flow lens.
Niko na reasons kibao, lakini leo sitasema system, hata nimechoka kusema system. Nitasema tu wasanii wenye wako kwa game hawamedi beyond, hawamedi. Hawafikirii mbali, washafika hivyo tu. For sure. Kuna wenye kaa like wawili watatu ninaweza toa tu kwa hiyo list. Shout out to watu kaa kina Bien. As in wanataka kuenda, like mzee anataka kuenda anapanda ndege anaenda. Khaligraph hawezi sema hawezi panda ndege aende. Like toka, mkitoka itawaka. Mimi na feel wase watoke tu. Diamond kama angetoka TZ, hakuna kitu inge happen. Kama angetoka kutoka hivyo tuna working hivyo.
Afro kama wangetoka Nigeria.
Kama Pisco angetoka Nigeria, aungeisikiza Rema. Hivyo the same thing. Sasa tunasikiza kina Black, kana TC angetoka atembee au ma trap nigga ungekuwa tunawasikiza wengi wao, hata kina AK same thing. So mimi na feel wase tu watoke. Na kama wameshindwa kutoka hizo maganji zenye wako nazo, juu bado wako maganji, hata waliko maganji. Kalia kwa maganji, wawekelee maganji kwa wase wengine wenye wako ni time yao.
God, hiyo ni
Giving a verse is not enough. Verse za Kenya si kaza za Drake. Akinipatia verse haimaanishi nimeomoka.
Si life changing.
Yes, life changing bro.
Kweli.
Yes, because tumepoteza maficha deadly deadly, lakini ati imechange life.
Yeah, hasaidii msee.
Bana.
Zack.
Sawa. Mi naona music
Wasanii watoe video.
in a whole mi naona muziki tu iko on a decline tuseme. 'Cause tunaangalia sales, tunaangalia hata vile tunasema ati muziki ya TZ na wapi ina sell. Sahii Kenya definitely sell hivyo. Wasee wasikizi hizo ngoma sahii, trust me.
Yeah, for sure.
Wasee wasikizi Niger music bila walikuwa wanasikiza. But Niger ilikuwa the shit. Sahii sijui naweza sema sahii Kenya nini tunasikiza sahii.
Lakini nikupatie acha ni cut short.
Sahii
Mbona sio uzuri ya juu mi hufuata sana sana mi hufuata Afro. For sure kuna decline.
yeah. Kuna decline, yeah,
Lakini they have never made more money than making right now. Unajua sasa ina wakazi kwetu washamalizana na sisi.
Sasa Burna Boy kuja Africa ni historia ajabu. Sasa yuko Ibiza ana perform kwa Spain, kwa Italy unashika, wali make sure wamejiset up huko hivyo.
Yeah.
So hata yenye kidogo tuseme yenye imebaki pase upcoming wanakula mamita zao.
Like Kenya tulikuwa tunapatia wase do.
Kwa hiyo tu ikidecline.
Kenya sasa watu wapatie some crazy.
So unaget kinasema sasa kuhusu sasa industry yetu. Wangetoka hata kungekuwa na decline, tungekuwa tuna feel fiti. Burna Boy hata sota. In fact ana make more money right now.
Yeah.
Juu ako huko nje. Wazungu sahi kuna place hajafika, anaambia ulikuwa Brazil, sasa unahitaji kwenda Brazil ta wengine sasa next wanadai kusikiza.
Unajua, yeah.
Like
Okay, Burna Boy unajua kwao bado anasikizwa na wasee wao. As in hao hawezi kuwa na ile, hawezi feel your effect because kwao bado wako na relevance.
Bro, they don't give a fuck about Nigerian money.
Unajua Kenyans, mimi tunaongea kuhusu Kenya.
Totally.
Okay, tunaongea kuhusu the cream of the crop. Okay, kina Burna Boy yani wasee big msee, unaona?
Okay.
Au huo tunamweka obviously ana compare.
Sasa wewe ndio sasa compare na Khaligraph.
Obviously tunaongea msanii wa kawaida, bro.
Una get?
As in tunaongea msanii because Kenya kuna wasanii wa kawaida wenye si that big but wana make dough bado.
Yeah.
Wako na loyal fan base. Wana organize show, unaona?
Yeah, for sure, for sure, for sure.
As in juzi unaona Baas unaona
Prince Indah.
Yeah, Prince Indah is making a whole lot of
amekuza show yake.
Ameangisha 50K, man.
money.
Ameongeza show yake juzi.
Bana.
Like basically naongea kuhusu hizo, unaona? It's not that Kenyans are make dough.
Yeah.
If you get your
By the way, Matata amekuwa na show ingine deadly pia.
like basically, yeah. Like Kenyans, I feel like
Yeah, by the way.
Nyashinski ameishi kuongiso.
Kenyans are making the most money they've ever made right now.
Na si basi tunajipiga, tunajikosoa at the same time.
Artists. Like Kenyan music haiendi vibaya honestly. Ni vile sasa kuna wasanii kama
I could have sworn umeanza statement ukisema tuko pabaya.
ati as in nasema as a whole, as in the whole world, the whole world.
Ndio maana nimebishana na wewe. Because we are doing good actually. Oh, okay.
Like ukiangalia sales, like as in sahi, like ukiangalia there was a time as in a sell kuna sell a million, a week, unaona.
Yeah. Yeah. Sasa ni ngumu. Hata half a million imekuwa crazy.
Sahi ni ngumu, unaona, like basically kufanya hizo numbers it's not easy. But so like mimi naangalia sana, nikiangalia Kenya compared to the rest of the world.
Yeah.
Naona Kenya tunafanya better because tunasikiza more of Kenyan music.
Yeah.
Sasa tu import mangoma inawa kwetu.
But hiyo decline ina work kwetu. Juu sasa for the first time wasanii wana book down
Inawa kwetu.
For the first time, yeah, like miss Kenya sasa inajaribu kuangalia what kind of music tunasikiza sana sasa.
shows, wanaita wasee wana pull up.
Mimi naona ni Kenyan music
Ni Kenyan music.
It's actually Kenyan music.
for the first time in a very long time.
Yeah.
So ni vile sasa tunafaa tu probably to we just keep doing what we're doing and don't stop, man.
And don't stop. Oh, also niliona kuninio kusisitiza kwa hiyo point nilicheki Warner Music, Sony na sijui nani wameingia Kenya na walipitia mpaka state na ni kitu official hiyo hiyo tu kuchocho, wamefungua maofisi, so they are looking for
Wameingia. Si unaona? Yeah, exactly. Kenya for sure there's something.
Hiyo haijatengwa.
Wako scouting, wanafanya scouting.
wasa wamesikiza kila mahali, hiyo haijatengwa, like ni CEO walipull up, so hapa hakuna kutengwa, they don't do bullshit, hawezi kuja hapa kugoteana tu juu.
Yeah. Actually niliona walipull up na walisema wanaweka the offices huko hivi, so
Yeah. So kwani msanii ndo kwa Kenya, don't stop, hii ndio the best fucking time.
Bana, karada, karada.
this is the best time, this is the best time.
The best time.
Yeah.
Umesikia? Tiga, wewe unasemaje?
So see
Oh, usi Tigan.
Saucy Boy T.
boy T.
Nakuwa nimekaga stroke.
Oh,
Still ni Tigan juu inakuanga Saucy Boy Tigan.
Right.
Sasa T badala ya kwe tu mouthful.
Okay, sasa.
Mi na feel bana wasanii wana compete na influencers na
Na msanii ndo asili kuwa influenced.
bana influencers manzee wameanza kunifeel wanisa sana na
Sasa siku hizi zinabidi msee.
Book haga.
Lazima upige content pale hivyo, lazima watu dance mbele ya screen.
But that's a serious shit.
Mazee
Wasanii pia wakuwe serious. So, sasa hivi ma influencer ndio wanauza wasee hii.
like na feel ukiangalia ma influencer chenye wanafanya inafanya una realize wasanii tuko na uvivu wallahi.
Hata si wasanii. Yeah, for sure.
Yeah, we are lazy, man.
Ai.
Huyu jamaa atuingililia, wazee anataka aje?
Hii ni very that's another
Yo bro, how comes
Ah, that's crazy.
dimension.
influencer analipwa 20M for just appearance?
But then that shit is crazy.
Haimbi.
That shit is crazy. As in wanalipa socialites wachill kwa club waonekane. Aishi mic,
Just
Like
amekaa tu pale hata muoni.
kutokea bro. Mimi nitakuja niwaimbie
Unaingia kwa club
hiyo naye
catalog yangu yote.
unasikia.
imaanishi ati hawa sio wana work harder than artist.
No, I'm just saying.
Inamaanisha tu mwenye anamlipa ndio fala actually.
Bro, no, bro, bro, nikwambie something crazy.
There's no way unaweza lipa socialite akuje aeke tu haga hapo hivyo msee. Na huyu msee
Nikwambie something crazy. Si fala. Ebona ma video za Vera sijui ameenda sijui Eldoret Club.
na get,
Wasa wamekuja tu kuona haga bro. Wasa wamejaa club hivi.
but lipa msanii mazee,
Wanaume wako na pesa.
Eldoret wako like one chance to see Vera
lipa hiyo do
Wanaume wako na pesa.
Sidika.
unaweza lipa wasanii wangapi bro wa show up hiyo base, wa kill your base, no?
Nakwambia everyone is fooling ama who is fooling who. Juu bro, mimi sielewi. Like club imejaa.
Sorry,
Pombe imenunuliwa.
Pombe imenunuliwa.
Lakini
Hakuna performance.
Hakuna performance, ni haga mlikuwa
Like cheki ude
bado
mnacheki.
juu
mnampatia pombe bado. Kwanza mnamchafua ma top shelf vibaya sana.
Kabisa.
ude msi atafanya shit. Ude mtu anaenda tu kwa kamera, ana shake shake hapo hivyo kiasi.
Afanye mimi ujam. Analewa na hata waguzi.
Ah,
So wewe nikuulize.
Kuna posta amebonda. Kwanza anakuwa na bodyguard kama
no, ingia bure bure mzee. Alafu
Sasa shida iko wapi?
tano bro. Ai.
Ni msanii ama ni influencer?
Promoter.
ni promoter mazee.
Promoter ndio akona promoter hiyo ni fetish yake, anataka kuona Vera Sidika ako like let me do this.
Huyu promoter juu yeye huwezi kosa waseka wanadai kuona hiyo haga, unaona?
Vera Sidika. Bro, unajua unaweza book wasanii wangapi ukaweza kuwa promoter hiyo club?
Unajua unaweza kukosa wasanii unapata different crowd, yes.
Yeah.
Lakini yeye anataka kuleta wale madem fulani.
Sasa ndo maana nasema hiyo ni one reason wasanii hawaingizi ganji, influencer.
Sasa unaweza sema madem wa siaka siaka ni very
Walibukiwa kwa Jose by the way.
wana work hard mbaya.
Mimi sijasema wanawake.
Na hiyo ndio nilipua.
Sasa cheki hii situation.
Ama dem walishake majegi wakaomoka.
Honest situation. Jose ako na club deadly, si tuko na wasanii huku, unaona?
Imagine
Lakini hiyo day hata afiki bei ya wasanii, anafika bei ya mademo siaka siaka,
haizi fika bei ya msanii, anafika bei ya majigi mazee.
Kwanza
ndio
Like
usinikumbushe.
majegi.
sijui kama get the difference ni nini?
Walishinda hapo kwa stage hivi mpaka niko like what the fuck are we doing bro?
Ni mwenye analipana ndio shida.
You are there.
Bro, hata sikuwa najua, nimetoka tu job nimepita hapo nakata hivi kidogo kidogo naona mademu wamepangwa hapo juu, niko like oh leo DJ ni kaa the band.
Lenja alikuwa huko.
Nice. Tupige shots. Wamecheza siaka bro. Niko like hapo sasa ndio nikaanza kuni hizi sura nimeziona mahali. Niko like ah wamebukiwa, niko like ah man,
Bro,
Hizi sura ama
bullshit.
like tumejaribu
hizi boobs.
Hizi boobs, hizi sura.
Una friend dakika mbili, after dakika mbili what are we going to do?
ni mara ngapi tumejaribu kubook show huko msee?
Bado tumejaribu kadhaa.
Ewe, by the way, mara mingi. Mara mingi.
Ase.
Kwanza siku moja wanadoa jambo.
Enyewe.
Ama dem walitafutwa.
Hadi DJ wetu ali DJ huko na hapo haikani.
Barisa wajua.
Bro, ama dem walisakwa.
Siaka siaka.
Walisiakwa.
Mpaka wako na manager, waliongea na manager and everything.
Alisakwa siaka siaka.
Like, yeah, that's crazy, man. So, mapromota tunawacheki mazee.
Anyway. Lakini mimi hata sinanga beef, mimi nasemanga tu nikifika tu hiyo spot yangu yenye najua spot nastahili kufika hapo. Nitafanya vile nastahili kufanywa. Na kuna wase watati
Hata utasaka mademu siaka siaka.
na mimi nita do real art. I'm doing real art by the real fucking art.
Yeah, sure.
I won't do mediocre. Like mediocre shit hatufanyi hiyo shit. Haiwezi. Anyway,
Aya, any add-ons?
wasanii walipwe.
Watu wakitembea street wakae rada, kuna siku za misako.
Huyu jamaa alishikwa man.
Unaweza wekwa pingu bila reason.
Ya, alikuwa ndani man. Hatuwezi sema ndani gani.
So mkae rada.
Ilikuwa
Watu
Mkae rada.
fiti.
wako free, Lil Dax tuko free, Saucy Boy T. It's free though.
It's free
Anyway.
Ilikuwa noma mazee, ilikuwa noma.
bro, ndo maana kwa hapa man. Ilikuwa genje man, but it's out. It's out.
Tutaongelelea hiyo story siku ingine.
Yeah.
Ai.
Aye.
So man, like, share, subscribe, tell a producer to tell another producer. In Mziki Masters is where we unlearn to relearn everything in mziki, from music production to music business.
Hello.